Swali la ka, ngome hii haiwezi kubomolewa na kitu chochote, inaweza kulipuliwa kwa baruti. Unganisha katika sentensi moja. Ukiunganisha sentensi moja unaanza ngome hii haiwezi kubomolewa na kitu chochote ila ilipuliwe kwa baruti. Kile kiunganishi hapo umeambiwa uunganishe kiunganishi ila ilipuliwe kwa baruti. La, alikataa kuona daktari, ugonjwa wake umekuwa donda dugu. Unganisha katika sentensi moja inayoishia kwa daktari. Kwa hivyo unaanza ugonjwa wake umekuwa donda dugu, kwani alikataa kumwona daktari. Ugonjwa wake umekuwa donda dugu, kwani alikataa kumwona daktari. Ma, kuna chai? Mtoto aliuliza. Maliza kwa chai. Sasa hapo unaambiwa tu usemi halisi, si ndio? Uandike kwa usemi wa taarifa. Mtoto aliuliza kama kulikuwa na chai. Mtoto aliuliza kama kulikuwa na chai. Unaambiwa uandike kwa msemo wa taarifa. Mtoto aliuliza kama kulikuwa na chai. Na mbuzi walipopotea, mchungaji alikuwa na wasiwasi. Mbuzi walipopotea, mchungaji alikuwa na wasiwasi. Anza kwa kupotea. Kwa hivyo unasema kupotea kwa mbuzi kulimtia mchungaji wasiwasi. Neno muhimu pale ni kulimtia. Kupotea kwa mbuzi kulimtia mchungaji wasiwasi. Swali la o, tabasamu yake iliisha alipoambiwa kuwa alipatikana na hatia ya kuwa mlevi na kukosa adabu. Anza aliishiwa na. Kwa hivyo aliishiwa na tabasamu alipoambiwa kuwa alipatikana na hatia ya kuwa mlevi na kukosa adabu. Aliishiwa na tabasamu alipoambiwa kuwa alipatikana na hatia ya kuwa mlevi na kukosa adabu. Pa, wanafunzi wa kidato cha tatu hawakupewa ruhusa na mwalimu wa lugha kuzungumza wakati wa kuandika insha zao. Anza kwa mwalimu wa lugha. Kwa hivyo mwalimu wa lugha hakuwaruhusu, neno muhimu ndilo hilo, hakuwaruhusu wanafunzi wa kidato cha tatu kuzungumza wakati wa kuandika insha. Mwalimu wa lugha hakuwaruhusu wanafunzi wa kidato cha tatu kuzungumza wakati wa kuandika insha. Katika vitabu hivi vyote, Kiswahili Murwa ndicho kizuri zaidi cha kusoma. Anza Kiswahili Murwa. Kiswahili Murwa ndicho kitabu kizuri zaidi cha kusoma kati ya hivi vyote. Kiswahili Murwa ndicho kitabu kizuri zaidi cha kusoma kati ya hivi vyote. Kiswahili Murwa ndicho kitabu kizuri zaidi cha kusoma kati ya hivi vyote. Ra, niliwaeleza wazazi wetu kwa dhati, walikuwa wamepigwa mafamba hadi hawakuamini niliyosema. Niliwaeleza wazazi wetu kwa dhati, walikuwa wamepigwa mafamba hadi hawakuamini niliyosema. Anza wazazi. Kwa hivyo unasema wazazi wetu walikuwa wamepigwa mafamba na hawakuamini nilivyowaeleza kwa dhati. Wazazi wetu walikuwa wamepigwa mafamba na hawakuamini, muhimu sana, niliyowaeleza kwa dhati, na hawakuamini niliyowaeleza kwa dhati.
Dereva aliyesababisha ajali alihukumiwa miaka 4 na kazi ngumu. Dereva aliyesababisha ajali alihukumiwa miaka 4 na kazi ngumu. Maliza na aliyesababisha ajali. Kwa hivyo unasema hivi: hukumu ya miaka 4 na kazi ngumu ilitolewa kwa dereva aliyesababisha ajali. Hukumu ya miaka 4 na kazi ngumu ilitolewa kwa dereva aliyesababisha ajali. Au pia unaweza kusema aliyehukumiwa miaka 4 na kazi ngumu ni dereva aliyesababisha ajali. Aliyehukumiwa miaka 4 na kazi ngumu ni dereva aliyesababisha ajali. Swali la ta. Mtoto yule ni mzuri. Mtoto alifanya mzaha huu kwa kutojua. Anza ingawa. Ingawa mtoto yule ni mzuri, alifanya mzaha huu kwa kutojua. Au unaweza kusema ingawa mtoto yule alifanya mzaha huu kwa kutojua, yeye ni mzuri. Ingawa mtoto yule ni mzuri, alifanya mzaha huu kwa kutojua. Au useme ingawa mtoto yule alifanya mzaha huu kwa kutojua, yeye ni mzuri. Mchuzi ule ulikuwa mkali kama siki. Yohana alikunywa na hakushikwa na kigegezi. Anza kwa licha ya. Matumizi ya licha ya pale. Licha ya mchuzi ule kuwa mkali kama siki, koma, Yohana aliukunywa na hakushikwa na kigegezi. Licha ya mchuzi ule kuwa mkali kama siki, koma, Yohana aliunywa na hakushikwa na kigegezi. Milolongo ya wenyeji ilikuwa inaelekea kwenye sherehe za sikukuu. Milolongo ya watalii ilikuwa inaelekea Fort Jesus. Unganisha na ingine. Kwa hivyo unasema milolongo ya wenyeji ilikuwa inaelekea kwenye sherehe za sikukuu, mingine ya watalii ilikuwa inaelekea Fort Jesus. Milolongo ya wenyeji ilikuwa inaelekea kwenye sherehe za sikukuu, mingine ya watalii ilikuwa inaelekea Fort Jesus. Elezeni vile mlivyokuja hapa na namna mtakavyoondoka, mwalimu mkuu alisema. Tumia jinsi. Kwa hivyo hapa unaambiwa tu uandike kwa nini? Kwa usemi? Hapana. Unasema mwalimu mkuu alisema, koma, elezeni jinsi mlivyokuja hapa na namna mtakavyoondoka. Mwalimu mkuu alisema, elezeni jinsi mlivyokuja hapa na namna mtakavyoondoka. Sasa sentensi hile haijabadilika, si ndio? Kwa vile vile. Namna ndio tumegeuza, si namna unapaswa kujua kisawe chake ni nini? Jinsi. Hivyo tu. Mvunja jugu alikutana na bweha. Mvunja jugu mwingine hulia usiku. Tumia ingine kuunganisha, matumizi ya ingine. Mvunja jugu mwingine alikutana na bweha na mwingine hulia usiku. Mvunja jugu mwingine alikutana na bweha na mwingine hulia usiku. Mwingine unatumia mara mbili pale. Kaka yako alipigwa na bondia yule, maliza na seuze wewe. Kwa hivyo matumizi ya seuze, si ndio? Unasema hivi: bondia yule alipiga kakako seuze wewe. Bondia yule alimpiga kakako seuze wewe. Bondia yule alimpiga kakako seuze wewe ni swali.
30. Geuza sentensi zifuatazo katika hali ya mazoea. Mazoea ni mara kwa mara. Kwa mfano, mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Unasema mtoto umleavyo ndivyo, na unatumia hapa, unaona unatumia o rejeshi ya tamati. Si umeona hivyo? Kisu kinachonolewa ndicho kinachopata. Kwa hivyo unasema kisu kinolewacho ndicho kipatacho. O rejeshi ya tamati inaonyesha mazoea, kinolewacho ndicho kipatacho. Matunda yanayoiva ndiyo yanayotundwa. Unasema matunda yaivayo, yaivayo ndiyo yatundwayo, yaivayo ndiyo yatundwayo. Cha mwanafunzi anayesoma kwa bidii ndiye anayefaulu katika mtihani wake. Unasema mwanafunzi asomaye kwa bidii ndiye afauluye katika mtihani wake. Asomaye afauluye, afauluye. Nyoka anayechokozwa ndiye anayeuma. Nyoka achokozwaye, achokozwaye ndiye aumaye. Achokozwaye ndiye aumaye. Mtoto anayetii siye anayeadhibiwa. Mtoto atiiye siye aadhibiwaye.